Mustafa, hivi ni wewe kweli ama naota? Eh? Ni wewe Mustafa? Eh? Mungu wao. Mustafa wewe? Yaani wewe Mustafa unaweza ukafanya vitu kama hivyo kweli? Mustafa. Hapana. Labda nitakuwa naota.
Utakuwa uko ndotoni mke wangu, tunaota.
Yaani Mustafa kweli. Mustafa wewe, hebu niambie umekosa nini kwangu? Chochote unachotaka mimi nakupa, eh? Leo hii Mustafa unakuja kutoka na shemeji yako. Mustafa kweli? Ah, Mustafa wewe kudadeki zako walai Mustafa wewe Mustafa. Mustafa, yani sio hata nikufanyaje wewe mwanaume, sio hata nikufanyaje. Sasa naomba unisikilize. Chukua kila kilicho chako, naomba uondoke nyumbani kwako. Kusanya na ndugu zako. Ondokeni nyumbani kwangu. Tena Mustafa, ninavyokuambia usichelewe, toka ndani kwangu, ushanitibua, toka.
Samahani mke mwenzangu.
Tena wewe mwanamke uliokosa haya kama kanyagio la ng'ombe, naomba unyamaze. Yaani kama ungekuwa unajua samani, usingefanya haya unayoyafanya. Si unanielewa wewe pumbavu? Alafu kitu kingine, nyie ni watu wazima, mmeshindwa kutafuta hata gesti au kwenye viuchochoro huko au kwenye vichaka. Yaani mnafanyia ndani kwangu alafu chooni. Wewe mwanamke una akili kweli wewe? Wewe mwanamke umeenda mkoleni wewe? Nadhani wewe hujafunzwa wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Uende ukatafute watu wazima wakakufunde, ukafundwe mtoto wa kike. Pumbavu zako wewe. Na tena ulivyokosa adabu.
Uko ndani vipi? Mbona watu wanapiga mikelele alafu nasikia kama kuna ngumi huko. Watu wanadundana. Tatizo nini? Alafu mbona kama si mtu anapigana na shemeji yangu Mwanaisha? Alo jamani, hebu nifungulieni, tatizo nini? Mbona naona mikelele huko mnapiga na mnaumizana?
Bora ulivyokuja shemeji, njoo uone huku mali yako inaliwa, acha ujinga. Wai shemeji, njoo uone.
Hey? We Mwanaisha, mbona sikuelewi? Unasema vipi? Nije wapi? Sasa mbona sielewi? Hebu nifungulie, ni mlango gani mliopo? Mali yangu inaliwa kwa wapi?
Njoo uone mali yako inaliwa huko, wai. Shemeji, bora hata ulivyowahi kurudi. Yaani hata ulivyokuja, Mungu mkubwa. Umeona washenzi wawili, nimewakuta wananyanduana.
Wanafanyaje? Alafu mbona Kiswahili cho kipya? Sasa shemeji, hawa nao mbona wanakuwa watumia akili? Kama kunyanduana si wangekaa sebuleni hapo wanyanduane vizuri. Kwa nini waje kunyandulia na chooni huko?
He, shemeji naye vipi? Mbona sikuelewi? Kwa hiyo leo umekubali kabisa mke wako anyanduliwe, eh? Apigwe pigwe chako paja, umelizika kabisa.
We shemeji, umesemaje? Kunyanduana hivyo vipi hadi watu wapigane kwenye tako na paja? Kwani hawezi kunyanduana hivi hadi mtu ampige mwenzake kalio? Kwani kwanza shemeji, ngoja, kunyanduana ndio nini? Mimi sijaelewa, ujue nimetoa mada hapa, nimechangia bila kuelewa. Hapa kama naanza kuelewa kitu kingine, niambie kunyanduana kitu gani kwa Kiswahili fasaha?
Kweli shemeji, pole sana. Ina maana hujui maana kunyanduana. Sasa subiri nikuelekeze kiufupi tu. Inamaanisha wewe hujui kumkuna mkeo chumbani na kumlizisha pia uwezi. Kwa hiyo ina maana kamtafuta Mustafa, ametafutana, wamenyanduana chooni. Yaani leo kalizishwa chooni leo.
Mwanaisha na wewe na adabu, si ndugu, sitaki kutugombanisha bwana. Vitu vingine mtu mzima una mesa. Hasa hadi amekuja Kamkude anze kumwambia kilichotokea.
Dogo, dogo. Tulia mdogo wangu. Tulia hivyo hivyo mdogo wangu, uko chini ya ulinzi. Unanielewa? Tulia. He. Yaani hapa najituliza tu, hasira zangu zipo karibu. Nataka kufanya kitu kibaya hadi serikali iliyoko madarakani itake kunishangaa.
Shemeji, wala hata usiumize kichwa. Kwa kuwa wao wameamua kutusaliti. Sasa kuanzia leo mimi nakupenda wewe Mkude, na sisi tufanye yetu. Kwa kuwa mume wangu kaona mimi simlizishi vizuri na mkeo kaona humlizishi. Kwa hiyo mimi na wewe nataka tulizishane na wao tuwaache walizishane. Kuanzia leo nakupenda Mkude. Mkude, tujenge mahusiano mimi na wewe, tuanze mahusiano yetu mapya. Hatutaki chokochoko wala mbwembwe.
Tuache na mapenzi yao na sisi watuache na mapenzi yetu.
Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Ah, bwana we, nyimbo mwanangu Manifongo alipiga hiyo. Tunaisindikiza hapo kuhamasisha ujumbe huo. Shemeji, wazo lako mimi nimelikubali. Yaani ulichokiongea kimepitishwa moja kwa moja na mamlaka ya mapato na usalama wa taifa. Kwa sababu wajinga hawezi kutuona sisi hatufai kwenye mahusiano. Na kupenda pia shemeji yangu, tuanze mahusiano mapya.
Mke wangu, huwezi kufanya maamuzi kama hayo bwana, ni kunidhalilisha huko. Sasa unakuwaje na kakangu unaniacha mimi na kakangu? Nisamee mke wangu, ni bahati mbaya, shetani alinipitia.
Ah, he, shetani alikupitia eh. Sasa kama shetani alikupitia mbona bado upo hapa unasubiria nini? Mfuate shetani alipoenda. Mustafa, kachukue nguo zako uondoke umfuate shetani alipoenda. Sijui unanielewa? Sikutaki, sikuhitaji na wala sina shida na wewe. Mpumbavu mmoja wewe. Toka ndani kwangu, sitaki kukuona.
Dogo, dogo vipi? Una matatizo na kuelewa Kiswahili au inakuwa vipi? Wewe si nimeshakufukuza kwenye nyumba yangu hapa na mke wangu uondoke, tushambia watu wataki. Kunacho hapa kujaza jaza wengi nini? Tunashindwa kupumua jamani.
Hey.
Ondokeni kwenye nyumba yetu. Kumbe mjinga ulikuwa king'asti. Nisha kuchukulia nafasi, nimeteku goma hilo. Goma langu mwanaisha. Sinduna mchukue wewe. Kumbe mwanamke ana hela. Hapa tumebadilishana vizuri. Wewe Sinduna wewe chukua mzigo kafe nao mbele huo. Mbona ilikuwa sina pa kuutupia. Kangaike nao.